Ndugu zanguni wananchi wa mkoa wa Arusha, mfahamu kila ofisi unaokwenda kuna mtu anaitwa mtumishi, na huyo mtumishi ndio anayefanya kazi kwa niaba ya serikali au kwa niaba ya kampuni au taasisi fulani, na anapoadhimisha siku yake, kuwepo kwenu katika uwanja wetu si tu kwamba kunamtia heshima yule mfanyakazi, bali kunamuongezea morali ya kwamba kazi yake inatambulika. Hakuna jambo kubwa na zuri kama kumheshimisha yule anayestahili heshima, ili upate ujasiri wa kumlaumu yule asiyestahili kupata heshima. Kwa niwaombe sana Arusha yote na viunga vyake na majirani zetu kutoka Kilimanjaro na Manyara, tuungane kwanza kumlaki Daktari Samia Suluhu Hassan ambaye ndio mgeni wetu rasmi katika siku ya Mei Mosi, lakini na pili kuja kuwapa shime, nguvu na heshima wafanyakazi wa Tanzania kwa kazi kubwa wanazozifanya. Mpaka sasa hivi kwa kweli hatuna shaka uwanja uko safi na kila aina ya burudani itapatikana kuelekea kilele cha tarehe 1. Na wananchi wa mkoa wa Arusha, mkiona kuna vijana huko mtaani wanadansi, mkiona vijana wa sarakasi, mkiona ndugu zetu kutoka Unguja kule wanacheza nyimbo mbalimbali, mkiona ndugu zetu kutoka Mbeya au Songea kule Mganda kule wanapiga mambo yao mtaani, mjue hizo ndio shamla shamla za siku ya wafanyakazi, ambao tarehe 1 ndio kilele na Daktari Samia ndio mgeni wetu rasmi. Hotuba ya Mheshimiwa Rais tunaisubiri kwa hamu kubwa. Yeye ni mfariji namba 1 wa taifa letu, mwanadiplomasia namba 1 wa nchi yetu, head of state, amiri jeshi mkuu, lakini kama haitoshi ni mama wa taifa hili. Kwa sifa zote hizi atatupa matumaini ya kuvuta mwaka mwingine ili tuongeze ufanisi na utendaji kazi wenye tija kwa wananchi waliomchagua. Wafanyabiashara wote wadogo wadogo wanaouza picha, wanaouza shanga, wanaouza nguo za Masai, wanaochonga vinyago, mkuu wa wilaya ya hapa Arusha mjini jiji atawaonyesha barabara kuanzia Jumatatu. Mtafanya biashara kwenye hiyo barabara ambayo inazunguka kwenye maeneo ya kiwanja chetu. Lengo ni kuwatengenezea fursa ya kuwauzia wageni waliojaa katika jiji letu la Arusha, ili Mei Mosi hii iwe na faida pia katika mfuko wako, kwenye familia yako na kwenye biashara yako. Ndugu zangu wa bodaboda, hamjawahi kutuacha. Mmekuwa nasi katika nyakati zote na hapa Arusha mnaongoza. Uratibu utakaofanywa na mkuu wetu wa wilaya na mimi nitakuwa pamoja na nyinyi. Na Mungu akituwezesha palipo na uhai, tutaendesha wote pikipiki, aidha kumpokea Daktari Samia au kumsindikiza anapotoka katika jiji letu la Arusha kwa kumwambia mama, tuko pamoja na wewe.
Nichukue fursa hii kumshukuru sana Mheshimiwa RC. Kuna vitu unatufundisha na haya unayotuambia ya kuelekea kwenye Mei Mosi mengi ni mapya na mengi tumekuwa hatuyafanyi kwenye Mei Mosi zilizopita. Wasanii huwa tunawaalika wanakuja kuperform uwanjani na huwa kamwe hatuwatumii kabla, lakini kwa maelezo na maneno unayozungumza wewe, yawezekana tumekuwa tukipoteza fursa ya kuitangaza Mei Mosi. Kwa hiyo naamini tutajifunza kitu kipya kutoka kwa Mheshimiwa Makonda, mkuu wetu wa mkoa, mkuu wa mkoa kijana mwenye mitizamo inayoweza kurevive namna ya ushereheshaji wa Mei Mosi katika mkoa wetu wa Arusha.
Ya ulinzi na usalama katika mkoa wa Arusha kwa ajili ya maandalizi ya sherehe za Mei Mosi iko vizuri na tumejipanga vyema na tunawakaribisha watu wote katika mkoa wa Arusha. Kama alivyosema Mheshimiwa mkuu wetu wa mkoa, Vyombo vyote vya ulinzi na usalama tutakuwa pamoja kwa ajili ya kumkaribisha Amiri Jeshi Mkuu, lakini pia Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa ajili ya sherehe hiyo. Kwa nihakikishe usalama umeimarishwa, tutakuwa na doria za miguu pamoja na magari, lakini kushirikisha kama nilivyosema awali vyombo vyote vya ulinzi na usalama, na chini ya Mheshimiwa mkuu wetu wa mkoa ambaye ni mwenyekiti ya kamati ya usalama ya mkoa, tuko vizuri, tunawakaribisha wageni wote. Arusha ni salama. Mpaka sasa hivi kama unavyosema, hata michezo ilikuwa imeanza, ina muda imeanza hapa. Kwa hiyo tumeimarisha ulinzi, na kama unavyosema Arusha imekuwa ya moto kwa maana nzuri, wageni wamekuwa wengi, lakini mpaka sasa hivi usalama umeimarishwa kwa sababu sherehe zimeanza kabla tarehe Mei Mosi. Kwa hiyo ulinzi umeimarishwa, naweza nikasema hivyo. Wito wangu kwa wananchi kama alivyosema Mheshimiwa mkuu wa mkoa kwamba ulinzi unaanza na mimi mwenyewe binafsi, kila mmoja aweke ulinzi vizuri, lakini pia kwa wana Arusha tutumie fursa hii kuwakaribisha wageni wetu, kwa sababu kama tunavyojua wageni ni uchumi, na uchumi maana yake ni kwamba kila mtu basi anaingia katika mfukoni kama Mheshimiwa mkuu wa mkoa alivyosema. Kwa hiyo kila mmoja aweke ulinzi, lakini kila mmoja akaribishe wageni wetu na hakikishe wanaingia na wanatoka salama.
Mimi ni mwenyekiti wa kamati ya chakula pamoja na vinywaji. Naomba kutoa taarifa kwamba Mei Mosi hii itakuwa ni Mei Mosi ya aina yake kwa sababu ya mchanganyiko wa shughuli, na ninaomba niwahakikishie tu kabisa kwamba Mheshimiwa mkuu wetu wa mkoa Mheshimiwa Makonda amefanya hii sherehe kuwa ina chachu zaidi. Na hapa tunapozungumza, kuanzia kama alivyoeleza, kuanzia kesho tutaanza kuona burudani kwenye maeneo mbalimbali ya jiji la Arusha na vitongoji vyake. Lakini kwenye upande wa chakula ambapo mimi ndio mwenyekiti, maandalizi yamekamilika. Tutakuwa na maeneo matano ambayo tutapata chakula, na kwamba kote tumeshatembelea kwa wale ambao ni wa VVIP, VIP pamoja na wananchi wa kawaida, yako maeneo ambayo watapata chakula. Kwa hiyo naomba niwahakikishie tu kabisa kwamba kwa upande wa kamati yangu ambayo tuna kamati ya watu 14 na mimi kama mwenyekiti wao, ninaomba niwahakikishie kwamba maandalizi yamekamilika. Hapa tunapozungumza hivi tayari kwenye mahoteli.